Kwingineko, wawekezaji katika sekta ya ujenzi wamemhimiza Rais William Ruto kuwalinda Wakenya dhidi ya walaghai. Wawekezaji hao wanadai ulaghai ambao umekuwa ukishuhudiwa katika sekta hiyo umedidimiza amani ya umma na hivyo kuathiri utekelezaji wa ajenda ya maendeleo ya serikali ya utoaji makazi kwa wote. Akizungumza alipotoa hati za umiliki mashamba kwa wawekezaji, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya ujenzi ya Hodari Homes aliwahimiza vijana kuanza safari ya kuwekeza wakiwa bado chipukizi kwa manufaa ya maisha yao ya usoni.
Tunaweza ambia my client ni kuwa ni vizuri waweze kuwekeza na kampuni ile wanajua mwishowe watakuja kupata title deed, kwa sababu ni watu wengi sana tumepanguza machozi. Mtu anakuambia alinunua land mahali fulani hakuwaipata title deed. Hiyo ndio changamoto kwanza tunapataga sisi kama watu wa real estate. Ili uweze kufanya hii biashara, kitu ya kwanza mpaka uwe na shamba ambayo ni legit, ambayo ni yako, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakitapeli watu.
Tungeomba rais wetu mpendwa William Samoei Ruto uweze kusaidia, maanake kuna watu wengi wamekuwa wakora, wamekuwa ambao hawaaminiki, wanakuja kuibia wananchi wa Kenya. Unapata mwananchi wa Kenya ambaye anajitafutia pesa yake kidogo, anakuja kunyang'anywa na waporaji.
Wawe wakiweka pesa kidogo kidogo, wasione kwamba ni mzigo kununua shamba, maana ukingoja utakuja utashindiwa.